Ananiita. Akaniuliza, jo ananitaka ananisalimia, anasema haya batoto me haezi badetaye majina, anasema tu ya ule umoya. Akasema haya Mariana. Nikasema Mariana iko bien. Aso msalimi. Directement nikasikia ananiambia se tunapenda kuhama, nikasema sipendi tena. Juu niko na imani kenye wanatafuta niambia vya kuhama. Nikamwambia sitaki tena vya kuhama, ndabakia mkisu napenda nyumba ya kupanga. Akanambia hivi kisu napenda kuhama na televizio watoto iliharibika, jikazo ilite reparateur muhame kesho. Nikasema sitahama tanke papa nipatia maji ya kutokea hata mkono wake tu aisemea kwa neno ya kumwangia mwele nyumba juu. Ça fait plus ya wimwa nyumba yote ishaisha, tusha installer kila kitu. Mais bwana anakatala tu mpaka nyumba kupanga. Wala bami wa kwasha niambia seme kwa mimi napanga niko kona bafie juu bi tuko presque âge moya, bamwa ba mkubwa bengine ba kidogo. Bakanambia se benye banda bananifungia mie na bwanangu uhusiano ni bale bale bafie. Siku moja hivi papa akasemaka tukie na makartasi tuandike hapo badui yetu tutazichoma. Nikainteresa kwa ile fie mwe tuko presque moi âge moi naye bo wanakuwa ina susi ya olewe. Nikamuinterese nikamwambia Mungu nikipata tu fie maana mimi napata maisha yangu ya mzuri yote. Nikamuinterese nikamwambia tukie naye humu. Mungu akanisaidia ile fie akakuyaka. Na akaandika vyake ku papier akadepose. Mimi nikasema ndena nakia tu nyuma ule fie na niko naambia Mungu adui yangu mimi nakia mchoma. Tukafika humu papa akatuambia tutie makaratasi mumoto. Nikatafuta mtangulia, nafika hapa nikatafuta na mtangulia, nikasema pourquoi naingia mbele ya adui? Nikasema mwe niingie nyuma. Nikaingia nyuma, saa yenye anachoma yake anatafuta kunizunguruka, nikachoma ile karatasi, nikasema Mungu nachoma adui yangu mwenye ananifuatiliaka. Wakati tunarudia, kisha akaniambia sasa unajua Fortune mnasikia mzuri kubakia mwele kanisa ya nabii. Nikasema ni bien kama utakuwa nakuya wewe peke, sitakuwa tena na kuuziuzi kwa na kui. Na gisi nilichoma, nilipake nilikuwa nishinda fungiwa sana. Na papa alikuwa anayua, nilikuwa nishamwambia, sikuwa tena na mwadire mbele ya bwanangu. Kumbi ule dada njo mwenye donc akaitiliza kabi yake sijue, akabebele juu alikuwa ananiambia vraiment mimi naishiwa, mimi nafurahiaka gisi uko na bwanako. Mimi nawazia ananichekea kunipenda, kumbe ananichekea ya kuniua. Sasa nilifanyia vitu vya vile kila mtu alikuwa ananiambia ni yeye. Sasa nilamuchoma depuis pale. Bo bya maconfinement bikafika nikashindwa kisi ya kushuhudia.